Bane, hakika Young Africans ni dude kubwa, lakini pia imekuwa ni moja kati ya klabu ambayo imeuza zaidi. Yes, sasa mchezaji wa timu ya kimataifa ya Ufaransa Kylian Mbappe ambaye ana asili ya Kameruni, jana alikuwepo dimbani na kushuhudia mchezo wa Morocco dhidi ya Mali. Mchezo wa Morocco dhidi ya Mali ulivutia sana kwa sababu ya performance za wachezaji. Yes, Brahim Diaz kutoka Real Madrid, lakini pia Djigui Diarra kutoka Dar es Salaam Young Africans. Ikumbukwe ni mataifa mawili tofauti, lakini pia ni ligi mbili tofauti. Young Africans kutoka NBC Premier League, lakini pia Brahim Diaz ni kutoka katika taifa la huko mbali kweli kweli, Spain, Real Madrid ndiko ambako anacheza. Bwana, mechi ilikuwa nzito, mechi ya ubora wa hali ya juu ambayo ilitamatika kwa kufungana 1-1, na hatimaye Kylian Mbappe alikuwemo ndani ya mjengo na alikuwa anamshuhudia ndugu yake Brahim Diaz ambao anakipiga katika klabu moja. Lakini baada ya ule mchezo kuna kitu Kylian Mbappe alikizungumza. Kwanza ni kuhusiana na mchezo mzima ambao ulikuwepo kati ya Mali na Morocco, lakini pili alizungumzia ule mwamko wa mechi baina ya Young Africans, I mean kwamba Mali na Morocco. Sasa mwisho wa siku akauliza swali moja, akauliza hivi kwamba yule golikipa anacheza timu gani au anacheza ligi gani? Umeona, ndio swali ambalo aliuliza, waliuliza kwamba yule golikipa anacheza ligi gani? Yeye aliwaambia yes kwamba huyu kipa bwana ana vitu vingi sana ambavyo kuna magolikipa wakubwa Ulaya hawana, yaani magolikipa ambao mnafahamu Ulaya hawana, basi huyu kipa anavyo. Ni wazi kwamba aendelee kupewa nafasi na wamjali kwa namna nyingine tena ili aendelee kuwa bora. Sasa wakati anauliza yule kwamba huyu golikipa ni wa wapi, alijibiwa akaambiwa ni Dar es Salaam Young Africans ambayo ipo katika nchi ya Tanzania, kule ukanda wa Afrika Mashariki. Aisee, alishangaa sana Kylian Mbappe kuona kiwango cha namna ile, na akasema kwamba kama kuna magolikipa ambao nimekuja kuwaona ni bora sana hapa Afrika tangu niingie ile tarehe 21 ufunguzi wa AFCON, basi huyu ni wa aina yake, yani kwa maana kwamba Djigui Diarra ni golikipa wa aina yake. Kumbuke kuna super save nyingi sana ambazo Diarra alifanya ambazo mi nadhani zile zinamfanya aendelee kuonekana golikipa bora na mwenye kiwango bora zaidi, kwa sababu uwezo wake aliudhihirisha kwamba yeye ni kipa mzuri na ni wa namna gani. Hiki kitu bwana kiliwashtua watu wengi sana. Diarra, ikumbuke Diarra wakati anadaka hakujua kama Mbappe yupo ndani, ila Mbappe alikuwa macho yote muda wote anamwangalia Djigui Diarra muda wote, na Mbappe anasema kuna wakati alikuwa anatamani yani muda wote kwamba Mali wao wanashambuliwa ili amuone Diarra vizuri, footwork yake, namna ambavyo anachukua mipira kwa mguu, namna ambavyo anapiga mipira kwa mguu, yani yuko vizuri sana. So Mbappe akasema kwamba kama huyu anatoka Afrika, basi Afrika ni dude kubwa sana. Haiwezekana Afrika ndiyo kitovu cha dunia, na Djigui Diarra kuwepo Young Africans sio bahati mbaya, bali kila ukanda lazima uwe na watu bora mashuhuri watakaolitangaza eneo husika. Kwa hiyo Djigui Diarra anaitangaza Young Africans duniani na Afrika kwa ujumla, kwa maana ya namna ambavyo amedaka. Brahim Diaz mwenyewe katika mahojiano yake alizungumza akasema Djigui Diarra ni bonge moja la golikipa mwenye kiwango cha aina ya kipekee zaidi. Ni kiufupi kwamba Diarra anajua na anajua tena, yaani ni bonge.